Ya pili ni bohari ya dawa MSD. Kwanza nimeshawaelekeza MSD tutawapima kwa upatikanaji wa dawa za miezi 4 na sio miezi moja. Hili tumewaambia, tunataka dawa zote 290 pamoja na vifaa tiba vipatikane. Lakini katika hili pia tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa maagizo yake, tumeshaanza kuyafanyia kazi. Sambamba na Mheshimiwa Rais kubadilisha uongozi mtendaji mkuu wa MSD pamoja na kumteua mwenyekiti wa bodi, tunawaondoa wakurugenzi watano wa MSD. Mkurugenzi wa fedha MSD anaondoka, mkurugenzi wa manunuzi MSD anaondoka, mkurugenzi wa lojistiki wa MSD anaondoka, mkurugenzi wa sheria wa MSD anaondoka na mkurugenzi wa utawala wa MSD wanaondoka. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeshauriwa pia tutaenda kuangalia na mifumo supply chain system, mifumo ya usambazaji wa dawa ndani ya MSD. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuitaka MSD kununua dawa na vifaa tiba kutoka viwandani kwa kuzingatia mikataba ya muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge, naomba niseme jambo moja. Nimepewa dhamana ya kusimamia sekta ya afya. Hatuta compromise ubora wa dawa na vifaa tiba, kwa sababu tusije tukaenda kuwapa matatizo wa Tanzania kwa kutoangalia ubora wa dawa na vifaa tiba. Kwa jambo hili tutalisimamia kikamilifu. Na nimpe pole mkurugenzi mpya wa MSD, umepewa hongera. Lakini mimi jana nilimwambia una kazi kubwa sana, kwa sababu matumaini ya Mheshimiwa Rais, ya wabunge na mimi mwenyewe kwake ni makubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, tuseme Tukai Mavere alikuwa ndiye mshauri wa serikali kuhusu masuala mazima ya dawa akiwa upande wa ubalozi wa Marekani. Mwenyekiti wa bodi Rosemary Williams La alikuwa ndio mshauri wa serikali kwa upande wa Global Fund ambao wanatupa dawa za ukimwi, TB na malaria. Kwa hiyo juzi nilikuwa namwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sawa rais amewaambia nyie si mnatukosoa, nyie si mnashauri, haya sasa nendeni mkafanye hayo ambayo mlikuwa mnayaeleza. Kwa hiyo Tukai DG MSD una kazi kubwa. Na Mheshimiwa wabunge, nataka kusema tumemwambia tunataka ndani ya miezi 3 dawa zifike katika vituo na hospitali. La mwisho Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la dawa ni suala la ni matumizi ya dawa katika ngazi ya hospitali na vituo. Mheshimiwa, MSD anaweza akapeleka dawa, lakini je, madaktari wetu na wataalamu wetu wanazingatia miongozo ya matibabu ya kitaifa? Kwa sababu ziko taarifa tumezipata, dawa ambazo zipo katika hospitali zilizonunuliwa na mfamasia, zilizoagizwa na mfamasia, daktari anaandika dawa zake mwenyewe ambazo ni kinyume na standard treatment guideline. Kwa hili tutalisimamia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia waheshimiwa wabunge, mtusaidie mnapokaa kwenye mabaraza ya madiwani, ni lazima tuhoji kamati za afya za kusimamia vituo. Je, zinafanya kazi? Je, zinafuatilia upatikanaji wa dawa? Lakini